Kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibaru wa imra'ati 'aqir. Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha.
Akasema Zakaria, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali uzee umenifikia na mke wangu ni tasa hazai? Akasema Mwenyezi Mungu, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hufanya anavyopenda.
Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza. Wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil-'ashiyyi wal-ibkar.
Akasema, Mola wangu, niwekee alama ya kunitambulisha kuwa mke wangu amekwisha shika mimba, nipate kufurahi upesi. Akasema, alama yako ni kuwa hutaweza kusema na watu kwa siku tatu isipokuwa kwa ishara tu, na umtaje Mola wako kwa wingi na umtukuze kwa kuswali wakati wa jioni na asubuhi.
Wa idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
Nakumbuka malaika waliposema, ewe Maryam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in.
Ewe Maryam, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kuswali pamoja na wanaoinama.
Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun.
Hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia, nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ndani ya maji kwa kura, wajue nani wao atamlea Maryam, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana.
Idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabin.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Wayukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun.
Maryamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na ninawaponesha vipofu na wenye mbalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na nitakwambieni mtakavyovila na mtakavyoweka akiba katika nyumba zenu. Bila shaka katika haya imo hoja kwenu ikiwa nyinyi ni watu wa kuamini.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Na nitakuwa mwenye kusadikisha wa yale yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na nimekuja ili niwahalalishie baadhi ya yale mlioharamishiwa, na nimewajia na hoja kutoka kwa Mola wenu. Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu na munitii.
Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi muabuduni. Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala alhawariyun nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshitadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwake Mwenyezi Mungu.
Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash shahidin.
Mola wetu, tumeyaamini uliyoyateremsha na tumemfuata mtume, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia.
Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin.
Na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Idh qala Allahu ya Isa.